Umoja wa wafanyabiashara wadogo katika eneo la Lira katika nchi ya Uganda umepiga marufuku wanawake kukaa katika viti vya mbele pale ambapo wanapokuwa wanatumia usafiri ambao unatumika kubeba abiria, na hiyo ni katika kile ambacho umoja huo unadai kuwa wanawake hao wamekuwa wakivaa mavazi yenye utata kiasi cha kuwafanya madereva kuchanganyikiwa na kusababisha ajali. Mwenyekiti wa umoja huo Patrick Opio Obote wa eneo la mji wa Lira katika taifa hilo la Uganda amesema kwamba madereva wengi wamekuwa wakichanganyikiwa kutokana na kuona sehemu za miili ya wanawake hao, hasa katika maeneo ya viungo vya mapaja na maeneo mengine, wakiishia kuwatongoza, wakizubaa na mwisho wa siku kusababisha ajali. Katika kupunguza ajali, tumeamua kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye ataruhusiwa kukaa katika kiti cha mbele cha magari ya usafiri ambayo yanasafirisha wafanyabiashara kuelekea katika mji wa Lira, amesema bwana huyo Adongo. Hatua hii inakuja mara baada ya mfululizo wa matukio ya ajali ambayo yamekuwa yakitokea mara kadhaa katika magari yanayobeba abiria ambao wengi ni wafanyabiashara wanaoelekea katika soko la mji wa Lira, soko la wafanyabiashara wadogo wadogo, ikiwemo ajali ya hivi karibuni ambayo imetajwa kusababisha vifo vya watu 19 pamoja na majeruhi iliyotokea katika kaunti ndogo ya Agali katika wilaya ya Lira Januari 10 mwaka huu. Inadaiwa watu hao walikuwa wakitoka eneo hilo kwenda katika mji wa Lira na kwa bahati mbaya ajali ikatokea, ingawa polisi wanasema kwamba ajali hiyo ilitokana na mwendo kasi waliokuwa nao bwana dereva pamoja na kutokuwa makini. Lakini umoja huo wa wafanyabiashara umesisitiza kwamba hautaruhusu tena kwa mwanamke kupanda katika kiti cha mbele kutokana na mavazi yenye utata ambayo yamekuwa yakileta mfadhaiko mkubwa miongoni mwa madereva. Mimi ni Harith Jahar, SNS.